Alal ma'mumi, ni juu ya huyu maamuma, an yastamia, asikilize liqiraati imamihi, qiraa ya imamu wake. Wakati imamu anasoma baada ya surati al-Fatiha, huyu maamuma kwake ni lazima amsikilize imamu wake fima zada ala al-Fatihati, kile kilichozidi katika baada ya surati al-Fatiha. Kwa hiyo imamu ashamaliza surati al-Fatiha, ghairi al-maghdubi alaihim wala dhallin. Baada dhalik imamu anasoma ma yatayassara min al-Quran. Kwako wewe ni lazima usikilize imamu kiraa chake. Kwa maana hiyo, uskut, nyamaza. Na hapa kuna makosa Sheikh. Baadhi ya watu sijui, labda pengine tunasema ni midadi. Tunajua midadi ama Kiswahili chenda na hewani. Mfano, ikiwa unaangalia mpira, natoa mfano wa mpira, watu itakuwa rahisi kunielewa inshallah. Ikiwa unaangalia mpira, kuna baadhi ya watu wakati anaangalia mpira na kile kitendo kinachofanyika, mchezaji anapopiga chenga akiingia hivi na anakaribia lile lango, kuna baadhi ya watu kabisa mguu unafanya nini? Yeye amekaa peke yake kwenye kochi, lakini mguu na hii tunaita midadi. Lile goli likiingia na yeye karusha nini? Kama kuna mtu hapo na yeye amemfunga bao. Tumeelewana vizuri? Sasa kuna baadhi ya watu huenda katika swala pia wana hii midadi. Ikiwa mathalan imamu anasoma qira'atun jayyida, kile kisomo kizuri kimempendeza, kimemuingia, wamkuta na yeye taratibu anamfuatilia imamu kwenye kile kisomo. Hadha khata, ili mkosa. Wewe unatakiwa ufanye nini? Unyamaze, umsikilize imamu wako. Ad-dalilu min al-ijma, dalili kutokamana na makubaliano ya maulama. Qala Ibn Taymiyyah, amesema Ibn Taymiyyah, wakad ajma'u, na hakika wameafikiana au kukubaliana maulama, ala annahu fi ma zada ala al-Fatihati, ya kwamba kile kilichozidi baada ya surati al-Fatiha, kaunuhu mustami'an, hali yake anatakiwa asikilize, liqiraati imamihi, kisomo cha imamu wake, khairun, ni bora, min an yaqraa ma'ahu, kuliko kusoma pamoja na imamu. Ni bora umsikilize imamu wako kuliko kusoma pamoja na imamu. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Nenda kwenye kitabu Majmu'ul Fatawa Libni Taymiyyah, kitabu nambari 18 ukurasa wa 21.